Hatimaye Ommy Dimpoz amemjibu Steve Nyerere kutokana na msamaha aliyomuomba baada ya kuingia matatani kutokana na kauli yake kuwa hatoimba tena. Sasa Ommy amepost screenshot ya video yake ikionyesha ile picha ambayo yupo kitandani amelazwa na kuonesha kwamba ngoma hii tayari ina views zaidi ya milioni 1 YouTube. Ommy ameandika, "Thank you for the love and support, 1 million viewers in 4 days. Kwangu ni wengi sana ukizingatia Disemba yote ilinikuta kitandani, wala sikuwa na matarajio kama nitasimama tena. Pia stress na mawazo ukiona wasanii wenzako wako busy na msimu wa sikukuu kuingiza chochote. Lakini nimshukuru Mungu maana yeye ndo anayepanga na sikuchoka kumwomba, na imani afya yangu itaendelea kuimarika zaidi na zaidi inshallah. Kuhusu my brother Tivake Steve Nyerere, mimi kama nilivyosema mwanzo sina kinyongo na wewe. Najua kama binadamu uliteleza na kuna kitu umejifunza, na ningependa utambue bado na kuheshimu sana. So unajua wewe ndio kiongozi wetu kwenye mambo yetu yale." Akaweka emoji za kucheka. Sasa hivi concession yangu kubwa ni afya mkubwa, mengine tusahau sawa. Halafu kuhusu hizi clip niache tu nizipost maana zinachekesha, alafu nitakuwa na wasupport wachekeshaji wenzako. Hizi clip ambazo kama mtu kama Joti Dolivano amekuwa akizipost kumdhihaki Steve Nyerere kutokana na kile ambacho amekisema, na of course hazipendi, na nimeona kama ametoka povu katika clip ile ya Joti, katoka povu kweli kweli kwa kuandika, "Huna wakubwa kwenu, huna adabu, huna wasomi kwenu, huna voko kwenu, huna nidhamu kwenu, you are very disciplined wewe, haya futa haraka Joti." Lakini ndio hivyo, Ommy amesema kwamba ataendelea kuziposti hizi video ambazo kwake Steve hazipendi kwa sababu zinamdhihaki, lakini amekwisha msamehe. Safi sana Ommy, kila laheri kama ambavyo umesema. Kwa kweli Mungu akusaidie sana. Na amesema point ya muhimu sana hapo kwamba alipokuwa amelazwa yupo kitandani Disemba yote akiwaangalia wasanii wenzake wakipiga show, sababu huo ndio msimu ambao wasanii wengi wanakuwa na show, halafu yeye yupo kitandani. Kwa kweli ilimuuma, ilikuwa inampa stress sana kwa sababu angekuwa anaingiza pia pesa. So Mungu ndio mpangaji wa yote, naamini atampa uponyaji zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.